Naomba unisamehe. Sikuwa na jinsi ila kukubalia mwajiri wangu Mr. Rashid. Naomba unisamehe. Ni maneno tu ya Mr. Rashid ndio aliyonishawishi. Yako Ahmed.
Sikiliza Sauda.
Tafadhali.
Bado nahitaji kazi yangu. Nahitaji sana kazi yangu. Naomba urudi ndani tu. Sitaki kuupa nafasi tena moyo wangu kujaza hisia zilizopitwa na wakati zamani. Naomba urudi ndani.
Usiseme hivyo Ahmed, mimi nakupenda Ahmed.
Hapana Sauda.
Tafadhali.
Inuka Sauda.
Tafadhali naomba unisamehe.
Sikiliza Sauda. Nilikupenda sana. Nilithamini sana penzi letu. Ila mwenzangu hakulithamini penzi langu. Ulithamini mali za Bwana Rashid. Kwa sasa mapenzi yamekuwa matapishi. Siwezi nikatapika nikameza tena Sauda.
Usiseme hivyo.
Naheshimu sana kazi yangu. Na uheshimu uhusiano wewe na Bwana Rashid. Naomba rudi ndani ukatulie Sauda.
Usiseme hivyo Ahmed.
Naomba rudi ndani ukatulie.
Tafadhali. Ahmed, Ahmed. Naomba unisamehe.
Hodi. Wenyewe hapa. Habari ya kushinda.
Salama, usaidieje?
Nataka kumuona mwenye hii nyumba.
Wewe ndo nani?
Usiniulize maswali, nakwambia nataka kumuona mwenye hii nyumba.
Mwenye hapa amelala.
Benmark. Benmark. Benmark.
Wewe nani kuingia na kelele kwenye nyumba za watu namna hii?
Na wewe ni nani ndio unafanya nini hapa?
Mimi ndo mwanamke mwenye hii nyumba.
Mwanamke mwenye hii nyumba, mimi sikuulizii wewe na wanichanganya. Mimi namuulizia mwenye hii nyumba Benmark.
Wewe Benmark unayemuulizia ni nani?
Usiniulize maswali, mimi namuulizia Benmark. Upo?
Sasa ngoja nikwambie, kwenye nyumba hii hakuishi Benmark wala nyake Benmark. Hapa ni mimi na mume wangu, period.
Wewe
Mbona unamsukuma Benmark mpenzi wangu?
Sauda mke wangu. Benmark ni nani?
Wewe ndo Benmark, usijifanye unijui.
Tusikorogane mwanamke.
Hatukorogani Benmark.
Mimi sikujui.
Wanijua.
Nyamaza Sauda mke wangu.
Mke wako nani hapa?
Toka kwa nyumba yangu, wewe sikujui.
Sitoki. Wanijua na
Ni nani huyu mwanamke?
Sauda, nisikize.
Huyu mwanamke ni nani?
Huu ni mwendo wazimu. Wewe unaona unaishi na sasa.
mwenda wazimu. Benmark usinichanganye.
Mimi siitwi Benmark, jina langu naitwa Rashid.
Rashid silijui hilo, mimi najua Benmark.
Na mimi hilo la Benmark silijui. Toka nje ya nyumba yangu.
Sitoki.
Nakwambia toka.
Sitoki.
Huyu mtu aende nje. Toka nje ya nyumba.
Sitoki, niache.
Toka nje ya nyumba yangu.
Sauda,
Na
hivi ndivyo walivyo wafanyikazi,
naelewa.
na wanapaswa kufanya kazi kama tunavyotaka sisi.
Naswa.
Kwa maana ya kupenda hivyo, maana kila kitu naelewa.
Wewe nawe.
Sauda, mimi hapo mwanzo sikuwa Muislamu,
Na maana ukuzaliwa Muislamu.
ndiyo, lakini kutokana na ushauri na ushawishi wa Sheikh Ahmed Kasim, mimi ndo niko Muislamu
Jambo la busara na la kujivunia pia.
sana tena. Na pia amenishauri jambo lingine,
Lipi hilo?
ameniambia kabla huyo mtoto wetu kuzaliwa, tunapaswa mimi na wewe kufunga ndoa ili mtoto wetu azaliwe tukiwa kwenye ndoa.
Ndoa.
Ndiyo, kwani si jambo la busara?
Ni jambo la heri.
Sasa Ndio maana anataka huyo mtoto akizaliwa awe katika ndoa. Na Sheikh Kasim ameniambia mimi napaswa kurudi kijijini kwetu Tabora.
Natokea Tabora.
Ndio. Kwani unapajua? Sauda.
Naam.
Unapajua?
Hapana, Tabora sipafahamu, lakini nimesikia sikia tu.
Inaonekana unapapenda. Na ameniambia hivyo ili nilete wazazi wangu kwenu waje watoe posa.
Posa.
Ndio.
Kwetu.
Kwenu eh? Kwani hilo jambo halijakufurahisha?
Hapana, yani jambo zuri tu.
Ni jambo zuri eh?
Nasikia raha.
Nakupenda mke wangu.
Pia nakupenda.
Ahmed. Ahmed. Simu yangu inaita pale, hebu nichukulie. Nimekata. Ahmed.
Boss.
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Kweli?
Niko sawa boss.
Mbona unakaa mnyonge?
Hapana, niko sawa boss.
Okay. Niekee simu pale. Tuandalie chakula, maana mke wangu sinaona ana njaa. Sawa?
Sawa boss.
Sauda.
Ustadh, naomba unisaidie ustadh.
Nikusaidie na nini tena?
Nilikuwa nikiishi na mpenzi wangu, alikuwa akiitwa Ben Mark, na pia nasikia wewe ndio ulimsilimisha ukampa jina Rashid.
Rashid ni kweli mimi ndo nilimsilimisha, na nilimsilimisha Rashid kwa sababu alipenda dini ya Uislamu, na hivyo kwa kuwa alikuja kunieleza mimi sikuwa na budi ila kumuingiza katika dini ya haki.
Ustadh, niliishi na Ben Mark kwa shida na raha, na pia nilikuwa na ujauzito wake, ila alikuwa ananishauri nizitoe
Kwa nini tena?
kwa sababu hakuwa na uwezo wa kulea watoto.
Halafu
Na sasa hivi nimemkuta na mwanamke ambaye sasa ni mjamzito.
yule mwanamke mjamzito anaitwa Sauda. Yule mwanamke mjamzito anaitwa Sauda na ndo ni bibi ambaye wananuia kufunga ndoa na yeye sasa.
Lakini ustadhi, huyu ni dadangu na nyumba tuliyokuwa tukiishi imefungwa. Tusaidie ustadhi.
Kwa kweli mimi nahisi mnavyohisi nyinyi, lakini sina cha kuwasaidia zaidi ya kuambia pole. Unajua ndoa ni kitu cha hiari na ni kitu cha wawili wanaopendana. Kwa hivyo mimi siwezi kumshawishi Rashid kivingine zaidi ya kile anachotaka yeye.
Nilifikiri nyinyi wana dini ndio mnaweza kutusaidia sisi, kumbe mwatuacha kwenye shida.
Sio hivyo, mnapaswa hata nyinyi mnielewe jinsi ninavyoongea. Mimi sina msaada hapo. Hili ni swala la ndoa na la watu wawili. Sasa yule anapendana na yule, siwezi mshawishi.
Naomba tusaidie.
Sina msaada, poleni. Poleni lakini.
Ahmed, naomba tuzungumze.
Sauda. Sauda. Tuzungumze kuhusu nini?
Kuhusu mimi na wewe.
Wewe na mimi kivipi katikati yetu kuna Bwana Rashid?
Haswa kuhusu Rashid.
Ana nini?
Mr. Rashid ameondoka hapa dakika 10 zilizopita, amekwenda Tabora.
Nalifahamu hilo Sauda. Sikuwa mna mpango kwa mnataka kuoana ili mnisahau kabisa mimi.
Useme hivyo. Unajua wewe ndio baba halisi wa mtoto huyu. Rashid ni baba mlezi tu.
Nitaaminije Sauda?
Ahmed, unakumbuka wakati ule tulipokuwa shambani mimi na wewe? Alafu mume wangu,
Mke wangu.
kuna jambo nilikuwa nataka nikueleze.
Jambo?
Ya jambo.
Jambo gani mke wangu hili?
Unajua hivi sasa nina mwezi, ila sijaona hedhi zangu. Mbona unacheka?
Nimefurahi sana mke wangu kusikia hivyo. Hivi sasa karibuni tazaliwa mamangu marehemu Bi Mariam.
Ahmed, uishi vituko. Na hivi umejuaje atakuwa msichana?
Kila siku takesha nikiswali mke wangu. Swala za tahajjud. Atakayezaliwa awe mtoto wa kike, ili niliite mpya jina la marehemu mamangu.
Inshallah.
Amin. Mke wangu, kuanzia sasa hivi sitakubali tena ufanye kazi ngumu.
Kwa nini mume wangu?
Mke wangu, sasa hivi wewe ni mjamzito na inapaswa ukae ili kiumbe chetu kilichokuwa tumboni kikue kwa afya nzuri. Isitoshe pia hautawahi tena kuja shambani. Kazi zote za shambani mimi ndio nitazifanya.
Sawa, sina budi.
Kweli mke wangu.
Basi nilikuja hapa mjini na mimba hiyo, na Mr. Rashid akanilazimisha mimi kufanya mapenzi na yeye. Ndio maana anadhania kuwa mimba hii ni yake, lakini yeye ni baba mlezi tu.
Hata kama, lakini nitakuwa nayo kivipi wakati tayari tu katika mandhari ya Bwana Rashid Sauda?
Ahmed, angalia wakati kama huu tumebaki mimi na yeye peke yake hapa nyumbani. Mr. Rashid ameshaondoka. Angalia Ahmed, mimi nitaolewa na Mr. Rashid ili atulelee mtoto huyu. Angalia Ahmed, hatuna uwezo. Atakuwa baba mlezi, lakini baba wa damu najua ni wewe na utabaki kuwa mpenzi wangu.
Sauda, yaani umekubali kweli kuolewa na Rashid ili unisahau kabisa mimi?
Sio hivyo Ahmed, kama nilivyokueleza, mwanze kunielewa.
Sauda, uliniahidi hakuna mwanaume yoyote utakayemkubalia wala utatingisika na mwanaume yoyote yule isipokuwa mimi mpenzi wako.
Najua hilo mpenzi wangu Ahmed, lakini yeye tu anakuwa baba mlezi tu, itabaki kuwa baba damu wa mtoto huyu Ahmed.
Sawa Sauda, lakini tutaishi vipi kama nilivyokuambia hapa? Kumbuka hapa niko mwenyewe Sauda. Hata kama mimi sina uwezo, sina hali, sina mali, lakini hukupaswa kunifanyia hivi Sauda.
Shut up!